Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul ara'aytum in ja'ala Allahu lakum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahu ghayru Allah yatikum bil-layl taskununa fihi afala tasma'un. Sema waulize Muhammad, makafiri hawa, washirikina hawa, Mwenyezi Mungu akiufanya mchana uendelee moja kwa moja bila kuja usiku, man ilahu ghairullah, ni Mungu gani asiyekuwa Allah yatikum billaili anaweza kuleta usiku? Fala tasma'un, hivi hamsikii mnayoambiwa? Hivi hamuelewi mnayoambiwa? Hamtafakari mnayoambiwa? Mchana huu ni kiumbe hichi kimeumbwa na Allah na kinafanya kazi kwa utaratibu chini ya Allah. Allah anataka Waislamu watafakari kuwa Allah kama akiuleta mchana moja kwa moja mpaka siku ya Kiyama, nani anaweza kuleta usiku? Taskununa fihi, ndani ya usiku mnapumzika. Taskununa fihi, ndani ya usiku mnapata raha. Fala tasmaun, hivi kwa nini hamsikii? Allah anakusudia Waislamu wakati wa mchana wafanye shughuli zao, wasisahau ibada zao. Ibada zao ndiyo suluhisho ya shughuli zao. Ndugu zangu, haya maisha yako mikono ya Allah, hayako mikono ya mwanadamu. Ukishamtii Allah, hii dunia itakuja tu. Suluhisho ni takwa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza katika hadithi, hal adullukum ala daikum wa dawaikum, nikuonyesheni dawa yenu na magonjwa yenu. Qalu bala, tuonyeshe. Akasema fa inna daakum adh-dhunub, magonjwa yenu mnayoumwa Waislamu ni dhambi mnazomfanyia Mungu. Wa inna dawaakum alistighfar, dawa yenu ni kuomba msamaha kwa Allah. Bas mkaomba msamaha, mkamwahidi Allah, Allah ataileta dunia, ataileta, si ahadi ametupa. Lakini nani anaumia na Uislamu? Nani ambaye anaamka asubuhi akatafakari hii dini inakwenda wapi, watu wake wakoje? Hata neema zile ambazo amesema fama bikum min ni'matin fa min Allah, hakuna anayefikiria. Kila mtu ya Rabbi nafsi, ya Rabbi nafsi, sio ya Rabbi dini yangu. Kila mtu ya Rabbi nafsi. Haiwezekani ndugu zangu, lazima turudi kwa Allah.